Sana na balozi wa Marekani nchini Tanzania. Ni balozi wa 19 tangu waanze kuleta mabalozi wao nchini, na ni balozi ambaye aliweza kuwasilisha hati zake kiserikali kwa Mheshimiwa Rais Magufuli tarehe 2 mwezi wa 8, na nimefurahi kupata fursa hii ya kuweza kumkaribisha hapa ofisi ya Waziri Mkuu uwekezaji, lakini zaidi kuendelea kumhakikishia mahusiano mema kati ya Tanzania na Marekani, lakini vile kushukuru kwa maeneo mbalimbali ambayo waliweka kama kipaumbele.
Oh, he's already there.
Endelea kuona namna gani tutaendelea kuongeza kiwango cha ukubwa wa biashara. Ukiangalia vile vile kwa upande wa mazao ambayo bidhaa tunazoagiza tunazopeleka nje ya nchi, tumekuwa tukipeleka nje ya nchi kwa takriban shilingi bilioni 119.4. Ni maeneo ambayo tumeendelea kuomba fursa. Tunataka katika mashelfu ya Marekani tuone bidhaa nyingi zaidi za Kitanzania, lakini vile vile tuendelea kuona miradi mingi ya uwekezaji kutoka Marekani pia ikija Tanzania. Kwa sasa hivi tuna miradi 240 yenye uwekezaji wa thamani ya takriban dola bilioni 5.7 ambayo imetengeneza ajira takriban 51,000. Kwa hiyo tungependa tuendelee kuona mahusiano ya aina hii katika uwekezaji, lakini pia katika biashara, lakini na siku moja tuone Watanzania pia na wenyewe wakiwa wamewekeza kwa upande wa nchi ya Marekani. Kwa hiyo tumeendelea kushirikiana nao na tunaamini tutafanya mengi makubwa, na amenihakikishia maeneo yake ya kipaumbele ikiwemo afya, ikiwemo masuala ya mazingira ya biashara na uwekezaji, pamoja na masuala ya ulinzi na usalama na masuala mengine. Kwa hiyo tunaamini tutafanya naye kazi nzuri. Na ndio maana tumewahakikishia, tumewaeleza taratibu mbalimbali za kibiashara, lakini ziko biashara ambazo tayari Watanzania walishaanza kupeleka mauzo nje ya nchi. Ni masuala ambayo yanatakiwa kuendelea kuangaliwa, lakini pia kutoa uelewa na elimu kwa wenzetu wa Tanzania wafanya biashara ili waweze kufanikisha kupeleka bidhaa zao nje ya kwa Marekani, nini wafanye na wapitie taratibu zipi, ambayo naamini TPSF wamekuwa wakifanya kazi nzuri pamoja na TanTrade kupitia Wizara ya Viwanda, lakini vile vile wizara yetu ya Mambo ya Nje, naamini wanaendelea na mashauriano haya.
About investment in country. One of my priorities is to increase American investment and increase reciprocal trade between the Tanzanians and the Americans. So I will continue over the upcoming months and years to work with Minister Kairuki and others here in the Finance and Investment Ministry to see what we can do to move this agenda forward.